Kwa majina naitwa Helen Amkaya
Anaitwa Helen Amkaya. Kutoka wapi my sister?
kutoka Kakamega, Khwisero, kijiji cha Ishirandu.
Kutoka Kakamega County, Isero, kijiji cha Ishirando. Kuna mtu anajua Ishirando hapa? Ni mimi peke yangu, si ndio? Kumbe ni mimi peke yangu. Thank you. Unaweza semaje kwa haya madhabahu kipindi umekuwa hapa?
Kwa haya madhabahu nina ushuhuda, lakini ni vile masaa ime.
Ehe. Sema ushuhuda. Kama ni ushuhuda sema. Wacha sema ushuhuda, si ndio? Si ushuhuda ninajenga madhabahu. Haya, tuanze.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi nikisimama hapa namrejeshea Mwenyezi Mungu shukrani kwa mbali amenitoa.
Ehe. Ehe.
Huyu pasta
Huyu mchungaji
kuna vile amenisaidia sana kimaombi.
kuna venye amenishika mkono sana kimaombi. Ehe, twende. Huyu Pastor Ken amenishika sana kimaombi. Ehe.
Kutoka niingie hapa
Tangia niingie kwa haya madhabahu
kuna mabadiliko niliona.
nimeona mabadiliko mengi sana.
Nilikuja nikashika ujauzito
Nilikuja nikapata mimba.
mara ya kwanza.
Nilikuja nikapata mimba ya bwanangu, si ya pasta. Mimba ya bwanangu ya kwanza. Ehe.
Mara ya kwanza shetani alituingilia mimi na mzee wangu,
Shetani hapo sasa umejaza vizuri maana umeniachia vitabu. Shetani alikuja akaniingilia mimi na mzee, yeye na mzee wa kipindi amepata nini? Mimba, ujauzito. Ehe.
tukashauriana tutoe.
Kashauriana wafanye hiyo kitu. Ehe. Songa tu hapa dada. Ehe.
Naongea hivi ikiniuma sana.
Anaongea kimuuma sana maana nilimfanyia ibada Mungu akamsamehe yote.
Ya pili
Ya pili
nikaja nikapata ingine
akaja akapata ujauzito mwingine,
ikamwagika.
ikakuja sasa ikatoka, Mungu akakasirika, maana nilikubariki ukatoa, sasa hii sitaki ukae nayo.
Ya tatu kaja nikapata tena
Ya tatu tena akaja akapata ingine ya tatu,
ikamwagika wiki mbili.
ikamwagika tu baada ya, zilikuwa zinamwagika tu wiki moja wiki mbili, wiki moja wiki mbili hivyo.
Nikaja kwa huyu pasta.
Akasikia Pastor Ken anaombea watu na akaja hapa.
Nilikuja siku ya kesha.
Alikuja hapa siku ya kesho.
Katika wote walikuwa hapa
Kwa wale wote waumini ambao walikuwa hapa,
waliomboa dakika kidogo sana.
alifanya nini? Walifanya nini?
Wenye walikuwa hapo waliomboa dakika kidogo,
Wenye walikuwa hapa walihudumiwa, lakini kwa dakika chache sana.
lakini mimi
Lakini
niliombewa karibia 1 hour.
yeye alihudumiwa karibia 1 hour.
Kwa ukweli
Kusema ule ukweli,
ilimaliza ikatulia kesho yake.
tumbo ilimaliza ikatulia kesho yake.
Hata nilikuwa nimetumwa
Uliingia hapa damu zikiwa zinatiririka. Kesho yake damu zikafanya nini? Zikasimama. Kanisa jamani, ampigiage Mungu makofi jamani. Mbona mpendage ushuhuda lakini ingekuwa kwingine amen. Sasa hapa ni ushuhuda hata wa TV hauwezi ukafanya hivyo.
hata nilikuwa nimetumwa kupiga picha.
Akawa ametumwa na daktari aende apime picha tumbo lake.
Nilimaliza kweli, nikaenda nikapiga picha,
Kaenda akapiga picha,
nikapelekea daktari majibu.
akapelekea daktari majibu.
Daktari pia akasema hakuna shida kwa tumbo.
Daktari akasema hakuna magonjwa kwa tumbo, kama vile Ken alisema wewe hauna shida.
Ni kwa kweli huyu pastor maombi yake amenisaidia sana.
Kwa kweli huyu mchungaji hapa mnayemuona hata kwa media, maombi haya yalisaidia sana.
Msimdharau,
Wewe wakunidharau wewe.
maombi yake yanaponya.
Maombi ya haya madhabahu Mungu wetu anaponya.
Kuna wale wakishaombewa wanaenda wanaanza kuongea huko nje,
Kuna wale ambao wako na hiyo tabia zao tu,
lakini yote ni kumwachia Mungu.
lakini yote vita vyetu tunamwachianga tu Mungu.
Naongea kwa machache.
Na kwa sasa ukoje? Kwa sasa ukoje? Kwa sasa.
Sasa niko sawa.
Sasa uko sawa. Si mnaona amevaa dera? Sasa si mnaona, hebu sasa si imepita sasa wiki moja. Si imepita wiki moja. Sasa si mnaona imepita hata wiki mbili, si ndio? Sasa ni miezi ngapi?
5.
Sasa akome si mimba ama ni ujauzito? Wewe wacha kushika hiyo mic jamani. Tu, hebu tu isi hapa kidogo hivyo tu. 1 2. You know. Hello, hello tena. Hapo Bwana asifiwe. Sasa tangia hiyo wakati Mungu akambariki ujauzito. Bwana asifiwe. Najua amevaa ile nguo ya Mombasa, ile ya dera, hautajua. Bwana asifiwe. Lakini sasa hii anaelekea 5, 6 months ndio?
Five.
5 months ndio. Ile wiki moja mbili zimeenda zimeenda, sasa hakuna, sasa ni 5 months. Bwana asifiwe. Tuna imani kwamba muujiza utatendeka hapa. Kama una imani sema ameni kubwa. Kama una imani sema ameni kubwa. Kama una imani sema ameni kubwa. Dada, nakwambia hivi, kama damu zilisimama, si ndio? Utaleta hapa mtoto wa kiume. Si uko na msichana? Eh, si uko na msichana? Ah, enda ulete mtoto wa kiume hapa, ni mweke wake. Pigieni Yesu makofi mazuri. Huyu ni dada.